Kutana na moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana kutoka Bongo Tanzania. Namzungumzia Moni Centrozone. Bro, inakuwaje?
Mambo vipi?
Issue ni gani?
Kama kawa.
I'm happy to see you.
Mimi pia mwanangu Stewart.
Imekuwa ni mara ngapi kuibuka kwenye party kama hizi za wanafunzi?
Actually ni utamaduni wa Clouds na zilikuwa zikifanyika after school bash, na nafikiri imekuja kitofauti, Boom Extra Unibash. Yeah, kwa hiyo nimekuwa nikipata nafasi kwa sababu pia muziki wangu mimi unasikia sana na wanafunzi. Pia nimekuwa nikipata mialiko kwenye vyuo. Kwa hiyo yeah.
Experience, au sio? Experience gani unaipata pale ambapo unakuja unakutana na audience ya tofauti na ile ambayo tushazoea kukutana nayo kwenye show tofauti tofauti pia?
Actually hii ni audience ambayo pia tunailenga sana tukutane nao mara kwa mara, sababu mara nyingi watu wanakuwa wako shule au either wengi wako first year, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona kwa huku chini labda kwenye watu miaka 5 wewe ulioacha wanafikiria nini, wana vibe na kitu gani.
Hii movie kwa 95% na uhalisia, so don't try this at home kabisa kabisa kabisa. Vitu vingi watu walikaa kambi wakafanyia mazoezi, so don't try this at home, sawa?
Kwa hiyo unaposikia playlist tofauti tofauti, muziki gani unafanya vizuri, unaona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuzidi kusababisha kwamba kesho uweze kufanya nini ili kwenda na muda.
Kuta inahitaji mazoezi. Kuendesha hizi pikipiki inahitaji mazoezi,
Yeah.
Game ya hip hop inazidi kukua sana.
so don't try this at home.
Tumeona Rostam wamechaguliwa kwenye tuzo za Mama.
Lakini kitu kingine very unique about this movie, tunasapoti sana kazi za kibongo.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na game ya hip hop na step ambayo jamaa wameweza kuipiga?
Hakuna soundtrack ya mbele utakaisikia kwenye hii movie. Nyingi ni soundtrack za huku kwetu, tutasikia Chinese, tutawasikia ndugu zangu weusi, utawapata kule, lakini hakuna kitu chochote ambacho utakisikia kwamba ni cha mbele.
Actually tumeona wakipush kwa muda na hatimaye imezaa matunda. Kwa hiyo naomba kuna wasanii wengine wa hip hop, nafikiri unaweza kuona maelekezo imeweza kufika pia kwenye channel za hivyo za kimataifa.
Kwa hiyo tunasema tunasapoti za kwetu, tunaomba support yenu pia.
Kwa hiyo tunafikiri tunahitaji more ya play na isiweze kuingia kwenye nomination, na pia kazi zinatakiwa ziwe nyingi.
Ni movie ya kwanza ya action ya kibongo, production ya kwetu, so tunahitaji support yenu, lakini don't try this at home.
Na kwa Rostam pia na washauri wanatakiwa wa make sure wanaenda kwenye hizo sherehe, umeelewa? Sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinakusababisha ile attention na ile awareness ya watu kwamba kuna kitu fulani kinaendelea.
Ukiingia kwenye Instagram, ukiandika Wanene TV, tunaomba ututag.
Kwa hiyo kwangu mimi naomba tu vote kwa Rostam na kwa wasanii wengine wa kuimba ambao wapo huko, nimeona kuna wengine tofauti tofauti akina Harmonize na wengine kina Diamond.
Ukiangalia Nyara Movie, tunaomba ututag. Ukiangalia Wanene Film, tunaomba ututag.
Kwa hiyo tukiendelea kuwapigia kura na tukiendelea ule uwepo wetu, nafikiri tutaendelea kupata attention.
And kujua kwamba utapata zawadi gani, labda unaweza ukawa one of the people kuja kufanyia premiere pamoja, si ndio?
Na kikubwa kwa sisi ambao sasa tumeanza kupata time kwenye TV tofauti tofauti, nimeangalia hata mdogo wangu Lunya nimeona ma Channel O na sehemu tofauti.
So Tagas, sisi tunasema kwenye Nyara Movie tulia, uangalie mchezo, sawa?
Kwa hiyo sasa hivi tunataka zile connection zaidi, at least Moni, Country, Lunya, Machine Biz, nani ukipata ya Time TV 3 4 TV 3
So ukihashtag hakikisha umeandika tulia, tuangalie mchezo.
Haya, here we go.
4 ni rahisi kuingia kwenye nomination.
Tuhesabu kwa pamoja, twende.
Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tupeane connection.
Tatu.
Yeah.
E bana, Maelekezo chapter 1 imefanya vizuri sana na mwaka ndo huu unaisha. Ni tunawa bless mashabiki zako kwa mwaka huu, tunaufunga kiivo ama kuna project nyingine ambayo unatarajia kuitoa?
Actually inaendelea kufanya vizuri sana, tunaona inapanda kwenye namba za juu, kwa hiyo tunaendelea kupush, lakini all in all tumemalizia kabisa maandalizi ya kazi nyingine, umeelewa? Hatuwezi kusema chapter 2 imekamilika, lakini tupo kwenye maandalizi, tulikuwa tunatafuta mdundo, tunataka kitu ambacho kitakuwa kweli kitashika, na album tunaifanyia final mixing na S2KIZZY. Kwa hiyo yeah man, we looking forward. Nafikiri mwaka umeisha, lakini tunaweza tukamalizia na kuanza pia.
Kiswahili ni wa mnaonipigia yanatoka kweli
Yeah.
Najaribu kuangalia chati za Boomplay, unaona namba 1 mpaka 9 zote ni WCB.
au sio? Maana mimi mwenyewe sio kama nimekaa kaa niko au sio kidogo bana, wananisubiria poa kipesi kidogo.
Hii kwako wewe inakupa tafsiri gani ikiwa ni msanii ambaye unaendelea kupush na game yetu inazidi kukua? Inakupa changamoto kinamna fulani?
Umo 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 umo.
Ni vizuri kwa sababu
Oya, sasa nipigie mtu, nipigie mtu, nipigie mtu, nipigie mtu.
wanatengeneza fan base yao ambayo ina push vitu vyao, na pili wanakuwa wanatoa miziki mingi, umeelewa, wanatoa video nzuri, kwa hiyo lazima watapata listeners, na ni brand kubwa ambayo imeshajitengeneza, kwa hiyo inapata response sehemu tofauti tofauti.
Pigie mtu. Oya, hola, hola DJ. Niambie kidogo mzee wangu, the experience na nini tutegemee kwenye movie ya Nyara?
Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa na kwa watu wengine waendelee kupush hivyo hivyo. Yeah.
Moni, ni msanii gani wa hip hop ambaye sasa hivi amekaa kimya na unatamani kuweza kumsikia ameachia kazi ama anarudi tena kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya?
Bwana, kiukweli Unibash, yani ukiangalia movie ya Nyara kama kijana ambaye ni kijana wa Kitanzania unataka mapinduzi kwa Tanzania na upo tayari, yani ni kijana ambaye unataka mapinduzi, make sure unaingia kwenye Nilipe, una download, unakwenda kulipia buku tatu tu.
Mzee, kwa katika wasema wasanii ambaye amekaa kimya mzee, I can't wait watu kusikia vitu ambavyo anaandaa JMO mzee, especially album yake ambayo ni sasa hivi. Mimi nimepata bahati ya kusikiliza.
Buku tatu mwanachuo, umemaliza chuo, huwezi ukashindwa kulipia buku tatu kusapoti vijana wenzako, tunapambana.
Man, ni noma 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 sana. Kwa hiyo na kuhusiana na JMO ujio wake nafikiri itakuwa noma sana kwa sababu nimepata nafasi ya kukaa naye na kumeditate na kusikia vitu ambavyo anafanya, na najua is coming back very soon.
Buku tatu, alafu make sure tarehe 30 movie itakuwa ipo kwenye sinema zote. Kwa hiyo make sure unakuwepo katika hizo sehemu.
Kwa hiyo mzee JMO mzee.
Alafu last thing ambayo sitaki kusahau kabisa, mwanangu, oya Dragon Boys, Ofix,
Hivi Moni sasa hivi bado yuko single ama inakuwaje?
Sasa not necessary kwa sababu unajua wakati na niko kwenye relationship, mtu ambaye nilikuwa na mahusiano naye alikuwa ni maarufu.
sikieni kwanza wanangu, naombeni utulivu, tunaombeni utulivu. Nawakubali sana watu, mnaokubali kazi zetu.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kila mtu kujulikana. Kwa hiyo unaweza ukawa huko kwenye relationship lakini na mtu mwingine private ambaye mtu hivi vitu hivyo hataki, umeelewa?
Hatuwapingi. Yaani hatuwapingi hata kidogo. Cha kufanya yani cha muhimu kabisa cha last, tunatumia Instagram.
Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi tuko kwenye ule mwingine tofauti, wakaangaza zaidi kwenye mambo ya kazi sana ya kuliko kwenye mambo mengine.
Ya kwanza inaitwa Santos Jagwa, ambao unaandika Santos alafu chini unaweka kimstari cha kizungu kile.
Underscore Jagwa.
Lakini unajua watu wamekuzoea kwenye masuala ya mahusiano, lakini vile vile muziki wako pia wanafuatilia, au sio?
Alafu Jagwa, alafu kuna mwanangu anaitwa Popping Bang manike.
Kuna utofauti gani wa kuwa na mtu ambaye yuko kwenye map na mtu ambaye hayuko kwenye map?
Dennis Gado. DB Love. Eh bana, love to everybody. Kama vipi mna feel love, tuone makofi kwenu kwa support, au sio?
Kawaida. Yeah, tunapokuwa na mtu sio maarufu, attention inapungua kidogo.
Yeah, this is how we roll, this is how we roll. Shout out to Wanega Entertainment.
Kwa hiyo ni rahisi kufanya vitu vingine.
Big up to you brothers, kazi nzuri, au sio?
Kwa hiyo rahisi sana kufocus kwenye kazi. Unakuwa attention ni ndogo.
Hizo nguvu wanazitumia kufanyia movie, sio
Yeah.
So kitu gani unawaambia mafans wako time hii ambao wanakutazama kupitia Global TV Online?
kukabia watu au kuwafanyia sound TTT. Extra Universe, this is how we roll.
Na kikubwa nawaambia kuhusiana na YouTube, Audiomack na everywhere ambako sehemu hizo ambazo kuna stream za muziki, watu wana stream muziki, watu wanabidi wamfuatilie Mondi Central Zone kwa karibu kwa sababu album itatoka na chapter 2 itakuja very soon.
DJ Komi, this microphone is yours and this machine is yours too. Okay, here we go. Watu wangu wa
Nakushukuru sana time yako.
Bless.
Jangwani, piga.